Sana sana. Si umeona mpira uliopigwa leo? Unajua mwandishi, tumepata ombi kutoka Argentina, kombe la dunia, ambao ni washindi wa kombe la dunia, wametoa ombi kwamba hii timu iende kuwa iwakilishe Argentina kama timu ya taifa.
Ombi gani?
Hao wachezaji ambao wa Simba wote wanapata uraia wa Argentina wakacheze kutokana na kiwango. Hiyo kiwango sio kidogo.
Kiwango chenu hatari mzee Mchachu.
Sisi sio Kayoko. Leo mimi namsifu sana yule referee. Nampa hongera yake. Shomari Lawi nampa hongera yake. Amechezesha kwa haki. Sisi hatudhamini timu nane.
Kama wenzenu.
Sisi hatupitii mlango wa nyuma.
Sisi tumenyoka.
Sisi tunacheza mpira uwanjani.
Sawa sawa.
Sisi tunacheza kwa haki na wao tunawasihi kwamba wacheze kwa haki.
Sio
Ndio tuone kwamba nani bingwa.
nyinyi naona.
Na mimi nasema hivi, pamoja na kwamba wafanye vyote hayo, ubingwa ni wa Simba mwaka huu. Watake wasitake.
Maana kuna shindano za
Wachome shindano wafanye nini, lakini ubingwa wa kwetu. Wacheze uwanjani mpira. Sisi tunataka wawe uwanjani.
Sio figisu.
So kubeba mapenalti tatu yanakataliwa, goli linakataliwa, tunadhulumiwa.
Bado mnaumia na
Na mimi naomba kwamba TFF waliangalia hilo swala kwamba wasiruhusu timu moja kudhamini timu nane.
Bado mnalo kumbe hilo.
Tunashusha hadhi ya mpira wa Tanzania. Ushindani unakuwa hamna.
Mnaumia.
Hale kutokuruhusiwa kudhamini timu nane, ushindani utakuwepo kwenye ligi ya Tanzania. La sivyo hadhi itashuka. TFF walielewe hilo.
Mzee Mchachu, leo umeona mchezo, mliwazidi wapi KMC?
Tumewazidi kila idara. Leo percentage ya mpira umeona asilimia tuliyotawala. Ping kamera alikuwa anakuja mpaka katikati ya uwanja.
Mlianza kumkataa pili.
Hiyo ndio Simba tulikuwa tunaitaka sisi.
Simba ya maziwa na
Hiyo timu nakwambia hivi, hiyo timu yani sio mtu yoyote hawezi kucheza na Simba hii. Tunakubali hatukubali hilo?
Tuko pamoja. Tunakubaliana na wewe.
Watu kujivunja mapema.
Tunafungwa kwa kudhulumiwa. Tunafungwa kwa kudhulumiwa, narudia.
Yaani kwenye msimu wa mwaka huu Simba sio kufungwa.
Sisi sio timu ya kufungwa.
Mwaka huu.
Mzee Mchachu, umeona moto wa Jean Charles Ahoua?
Yaani mimi nakwambia hivi, wachezaji kikosi kizima cha Simba anatoka moto anaingia moto. Mimi wachezaji wote na wakubali na tunawaamini wachezaji wetu wote kwamba wana kiwango. Tunaukubali usajili uliofanyika mwaka huu.
Mwaka huu Mo mwenyewe karudi basi kitu kimekuwa sawa mzee Mchachu.
Na nasema hivi, hao utopolo wafanye wanavyotaka. Wafanye wanavyotaka. Lakini jamani, hii nawaambia umma kwamba Simba ni klabu bingwa ya Tanzania.
Simba ni noma.
Hamna mtu wa kumzuia Simba mwaka huu.
Mwaka huu tuko wenu.
Na katika kombe la shirikisho ndio usiliongelee kabisa.
Narudi nalo.
Kombe la shirikisho la kwetu jamani. Hiyo ni ya ukweli.
Tunashinda lakini Mchachu.
Tunalibeba kombe la shirikisho. Wao walishindwa, sisi tutaonyesha kombe la shirikisho linaletwa vipi. Na tutamkabidhi mama yetu hilo kombe.
Kwenye ligi tunashinda lakini kileleni hamkai.
Tumeshika kileleni. Na kesho wao wanapigwa, sisi hatutoki kileleni tena.
Basi wanapigwa basi kileleni.
Kesho utopolo wanafungwa. Hiyo weka kauli yangu.
Kileleni kwa masaa tu.
Lakini wasipite mlango wa nyuma, wasitembeze bahasha, hiyo mambo hayo waache. Mimi hiyo kitu na hiyo wewe ulize tu, mimi nitakujibu. Wewe uliza swala.
Charles Ahoua amehusika kwenye jumla ya magoli 9, magoli 5, assist 4.
Unajua tule leo tunafurahi. Leo tunafurahi kumuondoa Duka. Kuondoka kwa Duka tumefurahi. Chama alikuwa Duka.
Chama
Alikuwa Duka.
Nani asojua?
Na sasa hivi mtu usimlinganishe Chama na Ahoua.
Kabisa.
Utakosea.
Na mtu akija kumlinganisha Chama na Ahoua tunampiga mawe.
Kwa ubingwa na msimu huu
Ubingwa ni wa uhakika 100%. Waruke ukuta, watembeze bahasha, wanachotaka wafanye.
Kina nani wanatembeza bahasha?
Si hao Topolo.
Yanga.
Sisi tunamtaka wao wacheze mpira uwanjani, ndio nia yetu. Wao wacheze kwa haki. Alafu tuone kwamba kweli uko wapi.
Pale kileleni.
Pumba na mchele utatenganishwa kama wanacheza kwa haki.
Kwa kileleni pale hamtoki.
Hatutoki na kesho wanapigwa kesho.
Una ushahidi gani kwamba kesho wanapigwa?
Kutokana na timu yetu. Nimekuambia hivi, hii timu wamepewa ombi, Argentina wameleta ombi, narudia kwamba hii timu iwe ya taifa yao. Wako tayari kwa hapa uraia wachezaji wote wa Simba.
Argentina Umesikia hiyo?
hiyo.
Argentina hiyo.
Mavambo.
Sasa wao utalinganisha na timu yote katika Afrika. Wacha huyu utopolo katika Afrika. Huwezi kulinganisha hii timu hii. Hii timu balaa.
Unamzungumziaje Steven Desse Mukwala?
Yaani mimi nakwambia hivi, wote ni balaa. Muona alichofanya Kigoma pale? Ndio shughuli zake hizo.
Hivi alirukaje? Mtupe mfano.
Oho.
Aliruka.
Hawa. Simuona? Hiyo ndio Simba. Hii ndio Simba. Hii ndio Simba.
Alirukaje Steven Desse Mukwala?
Wow.
Bwana. Inawaa.
Balaa refu kuliko goli.
Wanasema aliganda sekunde 50.
Nakwambia balaa. Yule hata sekunde, yule hata risali mbili anaganda, anaweza kaganda. Risali mbili, wacha hiyo sekunde zako. Risali mbili anaganda yule.
Hewani.
Oho.
Ronaldo pale.
Kwa mchezo. Mimi nakwambia hamna wachezaji katika Tanzania kama wa Simba sasa hivi ndugu yangu. Hiyo kubali ukatae.
Hiyo kweli.
Mavambo unamuona Mavambo?
Mambo yamebadilika.
Alafu kingine ameongezea hapa. Unaambiwa Simba ipo bora.
Yaani wewe mkubali na kuombeni hilo. Msio upande wa utopolo.
Wazao kubebwa wamalizie.
Yaani waambie vipi?
Muongee, mchambue kwa haki.